Bana, mimi naitwa Cisco, karibu na karibu tena dimbani. Njoo tukujuze kile ambacho kimetufikia nyakati hizi, lakini taarifa ni moja tu, fainali ya Yanga na Singida Black Stars, nani kuondoka na ubingwa? Young Africans watautetea ubingwa wao ama Singida kwa mara ya kwanza watabeba taji hilo? Ni swala la muda tu. Njoo tuzungumze naye mchambuzi wa mpira, chambuzi la boli na Linga, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake na tathmini yake iko vipi na mambo mengi ambayo yamejificha kwenye hiyo fainali ni yapi? Nalinga, uko vizuri bro?
Kabisa kabisa.
Uzima upo na ulalamiki?
Hatulalamiki kabisa.
Ndio bana, kikubwa ni fainali.
Mm. Naam.
Young Africans mchezo wa mwisho alicheza na Mnyama, alimpiga mabao 2-0.
Yes. Sifuri, naam.
Singida tiketi ya kuingia fainali pia alipata kwa Mnyama, alimpiga 3-1.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hawa kila mtu amempiga Mnyama, unanipata vizuri eh?
Kibonde wao. Mm. Ndio. Nakupata
Kwenye fainali sasa anatafutwa nani zaidi, kwa sababu kama Simba kila mtu kamuonea, sasa sisi wenyewe nani zaidi?
kabisa.
Maana yake ni nini? Tunapata kuona testi ya mchezo gani, kwa sababu kila mtu anafanya reference ya Simba kufikia hapa.
Mm.
Yanga mechi ya mwisho anasema nilimfunga Simba, Singida anasema mechi ya mwisho na mimi nilimfunga Simba ndio nikafika hapa.
Kabisa.
Hebu tuambie ni mchezo wa aina gani?
Naam. Of course na kweli ukiangalia Singida ameweza kumfunga Simba magoli 3, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo na Yanga amemfunga Simba magoli 3, kwa hiyo magoli 2. Kwa hiyo unaona ni 2 plus wote wamepata.
Mawili, yes.
Kilichochafua ni Singida ameweza kuruhusu bao tu, lakini Young Africans hajaweza kuruhusu bao.
Yeah. Ndio.
Of course mechi ya Singida na Yanga itakuwa ni mechi nzuri sana, lakini kuna tatizo moja la rotation.
Okay. Okay.
Unajua mara ya mwisho Yanga na Singida walivyokutana kulikuwa na rotation, watu wengi wakalalamika kwamba yes.
Ndio.
Kwa hiyo kikitokea cha rotation kutakuwa hakuna mechi nzuri sana, kwa sababu Singida mimi naamini wana timu kali, lakini wakifanya tena rotation kama vile ambavyo David Ouma alisema kwamba anampa nafasi kila mchezaji, kwangu mimi naweza nikaona hakuna mchezo mzuri, lakini in case kwamba David Ouma akiingia kushindana vizuri na Young Africans, kwangu mimi naweza nikaona itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans, kwa sababu nikiangalia mara ya mwisho licha tu kuwa na rotation, lakini kipindi cha pili walivyoingia kina Jonathan Sowah, wakina Arthur Bada, wakina Damalo katika eneo la katikati, nimeona threat kubwa na hatimaye wakina Jonathan Sowah waliweza kuscore against Yanga.
Yeah. Okay. Yes. Ndio.
Nakumbuka half mpaka first half Yanga alikuwa anaongoza goli 2. Second half jamaa wakapata goli. Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia Singida wana timu ya kushindana sana na Young Africans, kama tu hii rotation haitakuwepo kama ilivyokuwa katika mechi iliyopita.
Okay. Okay. Lakini rotation ni sehemu ya kikosi kwa sababu wachezaji wote wa Singida na Linga sio wamesajiliwa ili waje wacheze. Kwa nini wakipata nafasi watu wanazungumza maneno mengi? Kwani wao sio wachezaji wa Singida ama wamesajiliwa ili waje wakae benchi na Linga?
Unajua kwenye football au kwenye team kunakuwa na first 11.
Yeah. Okay.
Always tunajua yani kwamba ile Yanga first 11 Diarra, labda Boka, Jobu, nani nani, unajua mpaka mbele kina Mzize, unajua kabisa kina Aucho, kina Pacome, hiyo ni first 11.
Yeah. Yeah.
Lakini ikitokea kwenye mechi ya Young Africans anacheza Msheri, anacheza labda Kibabage, anacheza labda let's say labda Sure Boy, anacheza nani Mkude nani, tunasema hii sio first 11. Na ndo football ipo hivyo kwamba my best first 11 ni hii, na ndo kwa Singida Black Stars first 11 yao inajulikana.
Okay.
Yes, ukiangalia katika eneo la kipindi kile Metacha, umeelewa, kulia sometimes anaweza akacheza kabla Israel hajaondoka. Ukiangalia eneo la katikati kina Damaro, umeelewa, kina Kwame Kayeke, akina Arthur Bada, akina Soa, umeelewa, wakina Trabita, akina Trabi center back huyo, umeelewa. Kwa wana hawa wachezaji kina Imoro, fullback wa kulia, umeelewa. Kwa wana wachezaji ambao wanajulikana. Sasa ikitokea umefanya change kama kocha kwamba in case tu labda wachezaji wanao, sijui wachezaji tumewasajili wengi hivi na vile, afu unafanya rotation kama vile, watu hawatakuelewa.
Yeah. Ndio.
Na ndio maana maswali mengi yalitokea kipindi kile kwamba inakuwaje first 11 ya Singida tunaijua, inakuwaje una change wachezaji. Kwa hiyo kama David Ouma akistick na first 11 yake, mimi napenda the way timu yake inavyocheza. Yaani ina flow vizuri ikianzia nyuma huku akina Tribe wanacheza vizuri sana.
Okay.
Eneo la katikati nampenda Damalo japo mara nyingi siku hizi anakuwa naye hapati nafasi, umeelewa?
Yes.
Lakini Damalo akicheza na Kayeke katika eneo la midfield wanacheza vizuri sana kwenda mbele akina Arthur Bada, Soa clinical finisher kabisa, ameingia dirisha dogo ana magoli zaidi ya 10.
Kwa hiyo unamwona ni mchezaji ambaye kwangu mimi akianza atakuwa anawasumbua sana Young Africans.
Ikitokea Singida Black Stars wakachezesha kikosi ambacho watu wengi wanataka kukiona, kwa maana ile first 11 ya kina Soa, lakini ya kina Trabitra na wengine kadha wa kadha, Young Africans na wao wakaingia full mkoko.
Ndio. Kabisa.
Unafikiri ama unadhani nani atakuwa na nafasi kubwa ya kubeba taji husika?
Unajua cup tofauti na ligi. Umeelewa?
Yes.
Kwamba ligi is marathon, na ndio maana kwenye cup timu ndogo nyingi huwa zinashindaga makapu.
Okay.
Yaani makombe haya ya mtoano, timu ndogo nyingi huwa yani huwa zinashinda. Kwa mfano nikupe reference moja.
Ndio. Yeah.
Ukiangalia Kaizer Chiefs hawafanyi vizuri, wamemaliza katika nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi ya kule South Africa.
Ndio.
Lakini wana kombe lile la FA la kule walilipata. Kwa sababu gani? Kucheza cup kunakuwa na tunasema ni form. Umeelewa? Yaani unaweza ukaamka kwenye form ukashinda cup. Nikiangalia Singida the way walivyopita kwenye njia yao mpaka sasa hivi huwezi amini, tangu walivyoanza wameruhusu bao moja tu Singida Black Stars kwenye hii michuano mpaka wanafika eneo la finali.
Yes. Ndio.
Young Africans licha na ukubwa wao wameruhusu magoli mawili. Umeelewa?
Ndio.
Yaani Young Africans karuhusu magoli mawili, Singida ameruhusu bao moja.
Harusi goli moja.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo David Ouma anavyoweza kumaintain kwenye cup, na ndio maana timu ndogo mimi naziogopa sana kwenye inapokuja swala la cup hizi.
Mm.
Kwa mfano Simba msimu huu haikuwa vizuri, lakini angalia imefika finali.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa sababu gani? Ni cup. Kwa sababu cup inatengenezwa kwamba yes, ukiwa kwenye fomu nzuri tu unaweza uka progress. Ni mechi moja unamtoa mtu then unaelekea mbele. Kwa hiyo for me naamini kwamba Singida Black Stars akiingia na mentality kwamba anataka atetee, achukue kombe hili kwa mara ya kwanza la FA au la CRDB, kwangu mimi Singida naweza nikamwona ni mtu ambaye anaweza akachukua kombe, kwa sababu nimeona hata game, kwa mfano ukirejelea mzunguko wa kwanza Young Africans na Singida Black Stars kwenye ligi ulichezwa kule Zanzibar, Singida walitoa game tough sana kwa Young Africans.
Sawa. Yeah.
Hatimaye ni one brilliant performance kutoka kwa Pacome akaweza kuwazibu Singida. Lakini ukiangalia uwanjani defensively nilikuwa nawaona Singida Black Stars wana retain possession vizuri, wanakaa katika wana cover space vizuri, hawaruhusu Yanga kupita.
Yes.
Kwa hiyo for me naona Singida Black Stars asipofanya rotation naweza nikaona kwamba anaweza kabeba ile kombe.
Du. Young Africans nafasi yake ni finyu kweli kweli kwa maana hiyo.
Sio kwamba ni finyu, yani naweza nikasema kwamba 49-51, kwa sababu Young Africans ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri sana actually, na hata ukiangalia kwenye game iliyopita dhidi ya Simba Sports Club umeona alichokifanya, ni mabingwa wa NBC Premier League.
Mm. Okay. Yeah.
Lakini inapokuja swala la cup, umeelewa, kwangu mimi timu kubwa mara nyingi huwa sipendagi kuzipa nafasi.
Yeah.
Rejelea finali iliyopita ya CRDB, Azam na nani na Young Africans, uliona surprise ambayo Azam walikupa mpaka kwenye hatua ya penalty, Young Africans akaweza akapata lile kombe kwa mkwaju wa penalty.
Yeah.
Kwa hiyo cup zinapokuja kwenye masuala ya michezo ya knockout hivi, hasa kwenye masuala ya cup, makombe, timu kubwa huwa zina struggle sana kupata, kwa sababu Young Africans wataingia na full of confidence, umeelewa. Lakini nikiangalia Singida na wao hakika kikosi chao cha kwanza wanaweza wakawa na hiyo maturity ya kuweza kuwabeat Young Africans.
Yote kwa yote, nafasi nani unampa kubeba kombe hili? Kwa sababu hapo tumezungumza kama watafanya kwa uhakika wa vikosi, lakini ukiutazama sasa taswira ya mchezo na namna ambavyo game zao nyingi zimechezwa na namna ambavyo matokeo huwa yanapatikana kati ya Singida na klabu ya Young Africans, nani unampa nafasi?
Ndio. Yeah. Favorite ni Young Africans kwenye huu mchezo.
Okay.
Yaani ukisema ni favorite wa games, yani kwamba huyu ni favorite, huyu ni underdog. Kila mchezo unakuwa na mtu wake anapewa nafasi kubwa na mwingine anapewa nafasi ndogo. Kwenye huu mchezo Young Africans anapewa nafasi kubwa kwa sababu ya kikosi chake, thamani ya kikosi chake, ubora wa wachezaji wake, kocha wao ni mzuri sana Hamdi Miloud yule kwenye tactical nampenda sana the way anavyofundisha timu yake.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano timu anaweza mid block anacheza vizuri, yuko fresh kabisa.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia thamani ya kikosi cha Yanga na quality ya Young Africans, of course anakuwa ni favorite. Lakini once inapokuja kwenye masuala ya game approach na masuala ya cup, kwangu mimi huwa nazipenda sana kuzipa nafasi timu ndogo
Yeah. Bana, mimi nikushukuru sana na Link.
kabisa.
Asante.